Mimi kwa majina naitwa Sister Caroline Charles Mao, niko hapa kitengo cha RCH, kitengo cha huduma ya mama na mama, baba na mtoto. Na katika hiki kitengo chetu kuna huduma nyingi tunazitoa, mojawapo ni kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa ili afya ya mtoto isitetereke. Na pia wiki 12 baada ya kuacha kunyonya, miezi 3 baada ya kuacha kunyonya, huyo mtoto pia tutatakiwa tumpime, na ikigundulika hana maambukizi tutaendelea kumwangalia mpaka atakapofikisha mwaka na nusu, ndio tutampima kipimo chake cha mwisho. Ikionekana mtoto hana maambukizi, huyo mtoto anaendelea na huduma yake ya kliniki ya kawaida. Mama tunamrudisha kliniki ya CTC kule aendelee na matibabu yake. Na umri huo labda tukigundua mtoto ana maambukizi, na yeye atatakiwa aanzishiwe dawa za ARVs.
Sawa. Na maziwa ya mama ambaye tayari ameshajifungua, alikuwa na virusi vya ukimwi, amejifungua. Je, huyu mtoto akiwa ananyonya yale maziwa hayawezi akamsababishia kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Kwa kweli kama mama alikuwa anatumia dawa zake vizuri, huyo mtoto sio rahisi apate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni asilimia chache, chini ya asilimia 5 ndo anaweza akapata maambukizi. Kwa hiyo ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo watoto wengi ambao wazazi wao wakina mama ambao wanatumia dawa zao vizuri wamejifungua hospitalini na watoto wamepata dawa za kuwakinga, ambao wanaopata maambukizi ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo tuseme kwamba labda 1 katika 100. Kwa hiyo ni wachache sana wanaopata maambukizi, lakini hizo dawa, hiyo huduma huwa inasaidia sana kwa kinga watoto wasipate maambukizi, na wengi wao wanakuwa hawapati maambukizi.
Sawa. Kwa hiyo maziwa ya mama hayawezi yakamwambukiza mtoto virusi vya ukimwi?
Kama hajatumia dawa anaweza akamwambukiza mtoto, lakini kama ametumia dawa zake vizuri, ndio hiyo nakwambia ni chini ya asilimia 5. Kwa hiyo maambukizi ni kidogo sana. Mtoto mama kabla hajajifungua kwanza lazima tumfundishe kwamba anapoona kwamba labda matiti yake chuchu labda zinatoa damu, kwa hiyo tunamshauri arudi hospitali ili tumshauri labda atumie maziwa mbadala, kwa sababu kama chuchu ina vidonda na ni rahisi kumwambukiza mtoto. Na pia tunamshauri muda wote aweze kumwangalia mtoto wake mdomo, pengine kama mtoto ana vidonda mdomoni anaweza akamwambukiza pia mtoto wake. Kwa hiyo ni huo ushauri huwa tunawapa kwamba wawe makini labda katika kunyonyesha mtoto nani chuchu zisichubuke. Kwa hiyo tunamfundisha namna ya kumnyonyesha mtoto vizuri. Kuna namna mzazi anatakiwa amshike mtoto wake ili chuchu zake zisichubuke. Kwa hiyo huwa tunawash. Kwa kweli naweza nikasema kwamba kuna maendeleo makubwa sana na wakina mama ambao tumewahudumia kwa hapa, ambao wamepata huduma zetu na wamejifungua na watoto wao tumeshawapima. Hakuna mtoto ambaye ameonekana na virusi vya ukimwi kwa muda huo, na ambaye labda hajawahi kutumia hiyo huduma amekuja labda amemleta mtoto, hao tunaweza tukasema kwamba kuna wachache ambao bahati mbaya wamepata maambukizi, lakini ambao tumeanza nao wameanza kliniki hapa kwetu, tumewahudumia, tukawapima watoto wao, tunamshukuru Mungu hakuna aliyepata maambukizi, watoto wao wote wametoka salama. Kwa upande wa jamii ni kwamba tunawashauri kwanza hawa kina mama waanze kliniki mapema, wajue afya zao mapema ili wasije wakawaambukiza watoto wao. Na vile vile pia tunawashauri jamii, hasa hasa upande wa kina baba kidogo kuna changamoto. Mama anaweza kaja kliniki ukampima na maambukizi, lakini ukimwambia njoo na mwenzi wako na yeye pia tujue afya yake, mara nyingi inakuwa changamoto. Anaweza akakwambia mwenzi wangu hayuko Arusha, labda yuko Nairobi, labda yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kweli hiyo ni changamoto. Labda ninachowashauri jamii kwamba Katika familia mtoto si wa mama tu, mtoto ni wa baba na mama. Kwa hiyo mama anapokuwa mjamzito, ningewashauri jamii kwamba baba na mama wote wanatakiwa waje kliniki waweze kupima afya zao, na kama kuna changamoto katika afya zao waweze kupata matibabu ya. Changamoto nyingine labda unaweza ukakuta mama huyo kutokana labda na jiografia ilivyo ya halmashauri yetu, huyo mama anaweza akajifungulia nyumbani. Badala ya kuja kujifungulia hospitali, unaweza ukakuta amejifungulia nyumbani, na baada labda ya wiki ndo labda mama ndo anamleta mtoto wake. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo, kwa sababu anaweza akakwambia uchungu umeanza usiku, kwa hiyo yuko mbali na barabara, hakuna usafiri. Kwa hiyo hiyo ni changamoto.